Na Wakenya watakuwa na fursa ya kufuatilia mazishi aliyekuwa waziri mkuu marehemu Raila Odinga nyumbani kwake Bondo, kaunti ya Siaya, kupitia runinga kubwa zitakazowekwa kwenye miji mbalimbali nchini. Akizungumza katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Siaya, katibu katika wizara ya usalama Raymond Omollo alisema kutakuwa na mkesha wa maombi kwenye shamba la Raila la Opoda kabla ya hafla ya mazishi kesho Jumapili. Omollo aliongeza kuwa ibada iliyoratibiwa kuanzia saa 3 asubuhi kwenye uwanja wa chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga itaendelezwa na kanisa kwa ushirikiano na jeshi.
There are several access routes to this venue, which will be manned by our security officers, of course, together with the protocol team, which is very, very big. My appeal to the public is that let's follow the security directives that in terms of movement. Now, we have made enough provisions to host a big number on these grounds, but we have also made additional provisions by making sure that we have screens in several spots, including within the town center of Bondo, Bondo Township Primary School. There's one at the market, and there will be several screens around this place. And we are also not just doing that in Bondo and Siaya alone. We are doing this across the country in different spots, whether it's in Nairobi, whether it's in Mombasa, Garissa, whether it's in Garissa, all over. So there are screens so that no one will feel left out, so that if you are unable to make it to Bondo tomorrow, you will be able to watch the proceedings live.